Nzuri. Nyumba nzuri sana. Hongera. Lakini naomba begi niondoke.
Kwa hiyo siku hizi wewe hujielewi.
Dadangu, naomba begi langu niondoke.
Unajua katika maisha yangu mimi na wewe hakuna siku umenikwaza kama leo. Yaani mbele za watu unatamka usiniite mmeo, sikujui kweli. Hata kama ungekuwa na wanawake zaidi ya 100, hupaswi kunidharau hivyo.
Hapo awali nilikwambia kwamba mimi sio Cosmas. Mimi naitwa Baraka. Jina langu naitwa Baraka. Sasa unaponiambia kwamba mimi sijui, wewe nipe begi niondoke. Muda unaniacha, wananisubiri nyumbani.
Cosmas, ina maana kila ninachokiongea kwako ni upuzi tu.
Itika wito kataa neno. Niliona sio mbaya nije hapa nione kama.
Hey, wewe habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Njema tu mama.
Hey, uko wapi wewe? Eh? Mandolo nimemtuma kuja kukupokea. Amekuja na usafiri. Lakini sasa ndo hauonekani, anakupigia simu hutaki kupokea. Eh? Ni kwa sababu gani?
Ni kweli mama, nimeiona. Bahati mbaya simu ilikuwa na pressure lakini nimeiona.
Ah, usijali, niko sehemu salama, nitakuja.
Tabia mbaya hiyo. Fika kwanza nyumbani, utakapofika nyumbani katembee sasa, mimi wala siwezi nikakuzuia. Eh? Siwezi kukuzuia wewe, nenda katembee, umeshafika nyumbani.
Haya mama, nimekuelewa.
Fanyeni haraka sasa kufika hapa nyumbani.
Sawa, nitajitahidi mama, nitajitahidi. Niko njiani nakuja. Nisamehe kwa hilo lakini. Haya. Dada, naomba begi niondoke.
Uko serious?
Yes.
Okay, isiwe shida.
Nipe begi.
Haya, safari njema.
Asante. Yala.
Karibu. Karibu mume wangu.
Asante. Naona hapa mpweke sana. Shida nini?
Si unajua niko peke yangu mume wangu. Na mtoto ameenda shule.
Ah, mke wangu nimerudi. Lakini naona uko mpweke sana. Shida nini?
Ah, si unajua mtoto ameenda shule.
No, kweli. Leo juma ngapi? Ah, Jumanne.
Alafu hapa niko peke yangu. Ndio maana unaona hii hali.
Lakini mke wangu nikwambie kitu. Wakati mwingine nikifika wangu unanipokea kwa mashamshamu yote, yani burudani, ila leo kidogo umepoa.
Unajua ila tuyaache.
Ila tuyaache. Basi na mimi nimeacha.
Nashukuru kwa kunielewa.
Sawa. Fanya kitu kimoja. Unajua nimetoka safari leo, mengi tutazungumza. Mengi tutazungumza. Lakini ninachofikiria kwa sasa ni kama ni kwanza mama nimsalimie. Unajua nimefika tu hapa najua tayari ameshanichungulia, ameniona dirishani kwamba yukaja. Na ni muda mwingi, sijui miezi 6, sijui 7. Kwa lazima nimpe kwanza hai nimsalimie. Nikirudi, nikitulia, basi mambo mengine yatafuata.
Hapana mume wangu. Unajua kwanza uoge, si unajua umetoka na safari. Una uchovu wa safari. Unatakiwa uoge kwanza.
Okay. Haina shida. Kama ni hilo tu, kuoga tu. Nini?
Basi sawa.
Haya.
Asante.
Okay.
Naomba nikuwekee maji.
Hakuna tatizo. Mama,
Mbona nataka kuniua na pressure?
kwa nini?
Na hii hali yangu mgogoro, si nitakufa mapema? Eh?
Sasa unamaanisha nini kusema hivyo mama?
Umefika tu kaenda na kuanza kuzurura. Hujafika nyumbani, umeshaanza kwenda sehemu zingine. Yaani sasa hivi watu wanaendesha vyombo vya moto, utafikiria umechanganyikiwa. Ukipata ajali huko unaondoka, yaani wewe unafika na kuondoka. Fika kwanza nyumbani. Utakapofika nyumbani, unaenda kutembea kwa marafiki zako.
Lakini mama, mimi nilikuwa sehemu salama kabisa, wala shida wala kulikuwa hakuna. Nilikuwa sehemu salama kabisa, wala shaka iliondoa.
Mimi nilikuwa najua kwamba uko sehemu salama. Sijajua kama uko sehemu salama. Wewe ni mtoto wa aina gani usiyekuwa na kumbukumbu ya kumkumbuka mama yako kwamba nina muda mrefu sijaonana na mama. Niwahi kufika nyumbani ili niweze nikamwone mama nimsalimie. Ina maana wewe ulikuwa hata hujanikumbuka? Eh? Hata mimi nilikuwa ninasafiri. Nikisafiri, nikiwa ninarudi tu lazima niende kwa mama, kwa baba na mama nikawasalimie, ndio nirudi nyumbani.
Mama, uko sahihi, nimekuelewa kabisa. Nadhani tujirudia tena. Nisamehe kwa hilo. Nisamehe tu kwa hilo kwa sababu kama vile nimepitiwa tu, lakini hakuna shaka nimeelewa.
Haya.
Yaani sio na shaka tu. Okay.
Wow, baba toto.
Niambie.
Safi mzima.
Mzima wa afya.
Ya safari.
Nzuri tu.
Karibu.
Okay, asante. Nashukuru.
Karibu ke.
Okay. Mbona uko mpweke sana? Mama, dada, wako wapi?
Mama na dada wameenda kazini ila wana taarifa kwamba unakuja.
Okay. Basi sio mbaya. Hakuna tatizo. Nikwambie kitu?
Niambie.
Vayo umebadilika. Sio yule wa zamani. Ila nilichoambiwa kiko sahihi. Unajua nimekutazama nikastuka. Shemeji yako Robert alisema kwamba Vai yule wa zamani sio sasa hivi, amebadilika kiukweli. Umekuwaje mama?
Samjua Shem Robert naye alivyo na maneno mengi.
Lakini yuko sahihi. Yuko sahihi kabisa. Sasa Vai, nikwambie kitu.
Niambie.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yes. Na ndio maana nimeenda shuleni, nimekaa, nimefanya shughuli zangu, nimemaliza, lakini nafsi yangu ilikuwa inakukumbuka sana. Nikasema jamani, lini nitakwenda nimuone Vai wangu? Kwa sababu wewe ndo nafsi yangu, wewe ndo malkia wangu, wewe ndo mpenzi wangu wa nafsi, mama watoto wangu wa kesho.
Kwa hiyo nikatamani tu kwamba yani waniage mapema mapema nini?
Lazima niwaze, wewe ndo malkia wangu, wewe ndo familia yangu ya kesho, wewe ndo mama watoto wangu, lazima niwe na shauku kwa ajili yako. Yes.
Nilikuta.
Eti? Sasa fanya kitu kimoja. Unajua hapa tuko nyumbani. Sawa? Lakini nimekuja nataka tutoke out. Nina mambo mengi kufanya na wewe na mambo mengi ya kujadili na wewe. In short nataka tu enjoy. Sasa kwa hapa singependeza, ndio maana nimekuja kwamba nakuomba twende.
Wow.
Siamini jinsi unavyoniambia, yani nahisi kama vile ndoto vile ipo kichwani. Yaani hata moyo wangu ulikuwa unakaa unapiga ta ta ta. Na mme kweli au ndio hivyo?
Umeanza. Chana nayo bwana. Sasa fanya kitu kimoja. Naomba ujiandae tuondoke.
Nipe dakika hizo tatu tu. Nakuwa nimemaliza kila kitu nikitoka chumbani. Mashallah na utawaka.
Hapana. Mimi nakupa dakika 30. Tatu ni ndogo. Ndio jiandae, sawa?
Acha mimi nikajiandae.
Okay.
Kaka, nataka pesa na njaa, nataka kwenda kula.
Kwa hiyo umeshindwa kupika nyumbani?
Kaka, lakini tunajua kupika ni kazi ngumu.
Okay, sasa fanya kitu kimoja. Kwanza nilikuwa natamani uje. Unapajua pale kwa Mama Suzana?
Eh.
Eh? Ehe. Fika pale kwa Mama Suzana kuna mzigo, akupatie upeleke kwanza nyumbani.
Sawa.
Baada hapo uje sasa nikupatie hela.
Haya.
Sawa, alafu na hizi nguo badilisha, sawa?
Haya.
Jitahidi basi wahi.
Haya.
Eh.
Kwa kukutia hapa hapa?
Eh, utanikuta hapa natoka mpaka jioni.
Haya, mimi naenda.
Haya.
Baraka, shika hii hela. Mpelekee mzee Jeremia. Hii hela ni ya Isa. Ufanye haraka kumpelekea. Mimi naenda kanisani.
Hebu niache huko.
Sasa mama, tatizo nini? Nimerudi usiku sana ama?
Ni afadhali ungelala huko huko. Nataka hela yangu. Hela niliyokupa kumpelekea mzee Jeremia ni hela ya pesa, ni hela ya hisa ya kikundi.
Lakini mama,
Umempa nani?
mimi hakuna hela yoyote ulionipa mimi tofauti na shilingi 300,000 za asubuhi. Umenipa tu shilingi 300,000 za asubuhi niende nikaenjoy basi.
Kwa maana nataka kunifanya mimi ni taila.
Mama, nikwambie tu kweli, na hapa haki ya Mungu, hakuna hela yoyote ulionipa mimi, haipo. Tofauti na shilingi 300,000 asubuhi basi. Labda kama kuna sehemu ulipeleka hela, labda pengine umesahau, sawa, lakini mimi hujanipa hela.
Sikujui. Unataka kuniambia sikufahamu wewe? Hivi huko shuleni ulikokuwa umeenda chuoni ndio umeenda kujifunza tabia ya wizi?
Mama, sasa nitazungumza nini labda pengine unaweza kunielewa. Mimi hakuna hela yoyote niliochukua kutoka kwako mama, naomba unielewe.
Naomba ufunge mdomo wako. Yaani nataka hela yangu.
Lakini mama, sinaongea ukweli. Mimi hela sijachukua, hujanipa hela. Sasa unipe hela nihifadhi, nifiche ili nisaidie nini?
Milioni 1 nimekwambia mpelekee mzee Jeremia. Ni kwa ajili ya hisa.
Mimi mama, mimi nafikiri unanifahamu vizuri. Tangu nikiwa mdogo mpaka kufikia umri huu sijawahi kuchukua hata senti 100, hata shilingi 100 kutoka kwako. Ukinipa sawa, lakini kuchukua hela bila idhini yako sijawahi kuchukua mama. Leo hii nichukue milioni 100 ili nipeleke na nani milioni 1 nipeleke wapi? Inisaidie nini?
Sawa, nenda kapumzike. Itafahamika kesho.
Shem, vipi?
Kwema, Vai humo ndani.
Yumo. Kwani kuna tatizo?
Hivi Shem, Vai ni wa kunikatia mimi simu, nafikia tu mpaka anaweka blacklist kweli?
Amekukatia simu kivipi?
Subiri.
Lakini Shem.
Subiri. Hai. Wewe. Yaani ninakuita wewe umekaa kimya. Eh? Ina maana hivyo una kiti mama kabisa. Akili zako zinakutosha. Yaani mimi napiga simu wewe unipokei. Napiga simu unakata. Isitoshe mpaka mwisho unaniweka blacklist. Unawaza nini? Hivi una akili timamu kweli? Akili zako zinakutosha vizuri? Vai, nazungumza na wewe.
Kimekuleta nini hapa kwetu?
Nimekuja kwa ajili yako. Na uniambie ni kwa nini unakata simu zangu ninapokupigia.
Unajua shida nini? Kila siku unanidanganya, unanitumia, kumbe una mwanamke mwingine.
Mimi? Vai, unajua wakati mwingine acha utani. Yaani mimi na mwanamke mwingine, tangu lini mimi na mwanamke? Eh? Tangu lini mimi nikawa na mwanamke zaidi yako wewe?
Nimekushuhudia kwa macho yangu yote mawili.
Vai. Unajua, naomba tuelewane, sawa? Mimi sina mwanamke mwingine zaidi ya wewe. Naomba unisikilize vizuri. Tena unielewe kabisa. Mimi sina mwanamke mwingine zaidi ya wewe. Sawa? Kama kuna mapicha picha au vitu fulani ulivyoona huko unaanza kunisingizia mimi kwamba nina mwanamke mwingine.
Baraka, kumbe una huruma. Miaka 4 nimekuvumilia toka upo shule. Leo wewe unakunifanyia haya? Ama kweli?
Anyway, yote sawa. Lakini nakwambia hivi, mimi sina tatizo. Sawa? Na sina mwanamke mwingine zaidi ya wewe. Ninachoomba tusikilizane, tuelewane. Haya maisha tunayoishi sio maisha mazuri. Sawa? Sisi ni wapendanao, lazima tuishi katika hali ya upendo na furaha.
Uongo! Sitaki kusikia kitu chochote. Na wala sitaki kuzungumza na wewe kitu chochote.
Unajua wakati mwingine ninapozungumza natakaga mtu au ananielewa vizuri. Nitakupiga unajua.
Piga, sinaona una nguvu.
Wewe nitania.
Ila ukweli ndio nishakwambia Baraka. Niache nipunguze stress zangu. Ondoka.
Okay, sawa.
Mfano nisipoondoka unafanyaje?
Unataka ujue kwamba nitafanya nini? Unataka kujua nitafanya nini?
Ala.
Shem.
Shem, niambie.
Sikia, kuna video nimechukua kwenye simu ya Vai. Nimekutumia, hebu ingia ndani uangalie. Sawa.
Hapo basi poa, lakini sasa usikate simu, subiri kwanza kidogo mpaka nikwambie, sawa?
Sawa.
Haya, nimeiona sasa.
Sasa Shemwe. Fanya kitu kimoja, sawa? Chukua pikipiki. Chukua pikipiki, nitakuelekeza sehemu ambayo tutakutana, sawa?
Poa.
Haya, jitahidi sana, sawa Shemu?
Haya.
Karibu.